Mambo matatu. Jambo la kwanza, president wa 2027 ataonekana kwa mambo matatu haya. Jambo la kwanza, atakayesapotiwa na kanisa sana ndiye atakayekuwa president 2027. Number 2, upande ule Gen Z wataanguka, huyo ndiye atakayekuwa president wa Kenya 2027. Number 3, yule atakuwa president 2027. Ukiona vita vita kwa mikutano yake na kukamatwa na kuwekelewa na kupigwa, angalia sana, rais wa 2027 unaweza kumupata pale, na Mungu apate kukubariki. Ni kwa sababu niko na imani utaiona tu kwa macho yako yakitendeka. Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi, niliokoka na Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nasema mara nyingi na hubiri kama niliokoka, Yesu ni rafiki yangu sana katika jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja na ili tupate kuwa na wakati na wewe dakika kama 30 hivi, na ili tupate kusikia yale Mungu anazidi kuyaongea kwa sababu ya nchi yetu. Na leo mtazamaji, nikukaribishe tu kwanza kwa mikutano yetu ya katikati ya wiki. Ukitaka kuniona kuja siku ya Thursday, ndio nashindaga hapa kanisani, ama siku ingine unaweza kunipigia simu kama unataka kuniona. Jambo lingine mtazamaji, ningetaka kusema ni kwamba wale ambaye mnanitafuta kwa simu mara nyingi mkiniambia kama nitatembea kwenyu, hata nisikia karibu wiki hii watu karibu watatu wananiambia kama nitatembea kwao manyumbani. Niseme hivi kanisa, mimi hupenda sana watu wanitembelee kanisani, na ili pale kanisani mahali ambapo ndio Mungu ananiwekea tutaweza kuongea mambo mengi, na singelitaka kutembea tembea kwa manyumba kanisa ama kwa maofisi. Kwa hivyo Mungu akubariki sana ukijiandaa kuja kuniona. Maybe nipate jambo ambalo lisilo la kuepukika. Maybe mama yako baba ndiye mgonjwa nyumbani, hawezi akaweza kufika hapa, ninaweza kuja tuombe. Lakini kama sio ilingine tu ni kukuja, mimi nitoe kwa hilo. Lakini kama unataka kuniona kuja hapa kanisani, tutakuwa na wakati katika jina la Yesu Kristo. Nimekuwa na watu wengi sana ambao wananitembelea pale wiki hii, na nikasema Mungu awabariki sana na awatendee mema. Bwana awazidi kuwatendea. Na nilisema ya kwamba kama unakuja, kuja mapema mapema, usikuje saa 11. Saa 11 nakuwa nikitoka. Kwa hivyo kuja tu mapema mapema na ili tuwe na wakati, na Mungu atakubariki sana. Hiyo namba iko hapo, haisukuliwi na secretary, mimi ndio ninayepokea kwa mkono wangu mwenyewe, ndio hii iko hapa. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, itasukuliwa na nani, nani atapiga. Wale watu ambao wako nje ya Kenya wanakuwa wakinipigia simu, na ninakuwa pia wakinipigia wananipata mimi, kwa sababu mimi ndio niko na simu. Bwana apate kuwabariki sana. Na wewe ulisema ya kwamba kama naweza kukuona na nikuambie mambo yako, tembea kanisani tupate kuomba, tupate kusikia vile Mungu anaongea na vile Mungu anasema. Kama naweza basi Mungu anaweza kunipea mambo ya nchi mzima, siwezi nikashindwa na kusema yako ambaye ni moja. Kwa hivyo nakukaribisha, hiyo namba iko hapo, ukinitafuta utanipata, nikwambie vile tutapatana tuombe in the name of Jesus. Bwana akubariki sana. Kanisa ni hapa Eastern Bypass, unaweza kukuja Sunday hii tutembelee, tuwe na wakati na wewe in the name of Jesus. Kwa hivyo mpendwa, Mungu akutendee makubwa. Hiyo namba iko hapo ya hii account iko hapo, unaweza kusema Apostle pata maji. Hata kwa studio nasema wanipatie tu maji kiasi then nipate kunywa. Kwa hivyo unaweza kusema Apostle pata maji na Mungu atakubariki sana. Lakini hatuko hapa kwa sababu ya pesa, tuko hapa kwa sababu ya neno la Mungu na sauti ya Bwana. Lakini ni vizuri kufanya hilo in the name of Jesus. Mungu akubariki sana. Leo nimekuja ili tuweze kuongea mambo mawili matatu ambayo inahusiana na nchi yetu, na ili tupate kusikia Mungu anatuambiaje katika nchi. Na kabla niseme mambo ya Mungu pale, kaa hapo na usitoke, kwa sababu ningetaka kukuambia kwamba ni vizuri kanisa la Bwana kuzika na kuelewa ya kwamba Mungu anasema nini na Mungu anafanya, anataka nini.
Mtazamaji, ukiangalia ni kama vile nilikuambia kanisa hili tunanunua, na ni Mungu aliniambia kusanya watu, lete watu, na Mungu akaniambia ako na watu wake watasimama na hii kazi ya kununua uwanja huu. Na ndio nasema mara nyingi, kama wewe ndiye unatumwa na Mungu kwa sababu ya hii kupata uwanja huu, karibu. Ni kwa sababu nisikia Bwana akiniambia kuna watu ambaye aneweka wapate kusimama nami katika hii kazi ya kununua sehemu hii ya Mungu. Hebu niwaambie kanisa, ni vizuri sana kuelewa mahali kama hapa ambaye tunataka kununulia Mungu, generation to another generation watasomea hapa na kutakuwa kwa Mungu. Mimi nikiwa siko, kanisa itaendelea. Kwa sababu nilikuwa nasema siku nyingine ya kwamba kanisa si kama nyumba ya familia. Kanisa inakuwa ni familia ya Mungu. Kwa hivyo hata wakati mchungaji anaondoka, unakuta ya kwamba injili inaendelea mahali pale alipopaasha. Kwa hivyo niko na imani mkiwa supporting wangu nitafurahia sana. Mwezi wa 5 tarehe 10 ndio ambaye nilisema ndio tutakuwa na siku ya kununua uwanja huu. Tarehe 10 mwezi wa 5 2026 ni mwezi hii ingine. Kwa hivyo mpendwa, unaweza kusikana mimi na hiyo namba iko hapo. Uniambie Apostle, nitakuwa mmoja siku hiyo, niweke katika hesabu na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Wacha niseme hivi, mimi leo nimekuja lakini sikufurahia ama sifurahii. Na ni vizuri kuwa ya kwamba tunaposema haya tusikwe mzuri, kwa sababu sisi ambaye tunaona katika mambo ikiendelea isiyofaa na tunasikia vile mbingu inaongea, wakati mwingine tunaweza kuongea watu wapate kutufanya kutu mistake ama kuona kama hatufai kuongea lile, lakini wakati ambapo tunapoongea hili ni vizuri tupate kushikwa vizuri, ni kwa sababu tuko nchi hii na huku ndio ambaye tunaitwa na Mungu. Hebu sikiza, ni kwa nini nasema ya kwamba nasikia ni kama sifurahii? Kwa sababu kusema kweli, katika shule zetu zimefungwa mapema. Nilikuambia mimi ni mmoja wa board. Kwa hivyo tunafunga mapema ni kwa sababu mwalimu anasema mambo ni mazito sana akiwa na watoto pale katika shule, na hata pia kukawa pia hata kuna pesa iniongeza kiasi na ili watoto waweze kuendelea kupata masomo. Serikali tunashindi kuwaomba Mungu awasaidie. Mwezi wa 5 kiachiliwe kile kilifanyika ni kia shule, kwa sababu jambo hili alienende vizuri, ili kuongea kweli. Kwa sababu hata kama mtaniambia Apostle, ongea juu ya Yohana na Isaia na Jeremiah, sawa, nitaongea hayo yote, lakini kuna mambo yanayoonekana na haya ambayo yanayoonekana kama sisi wahubiri tunaweza kuyataja, na si kuyataja tu kwa president pekee, tunayataja kwa wapendwa ili tupate kuiombea jambo hili na ili lisiwe vile iko. Biblia inasema kama watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na waombe, mimi nikiwa Mungu nitawasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na hata pia nitawaponya. Mtazamaji, ninaposema hii ni vizuri nisikwe vizuri ya kwamba nasema hii na ili tupate kuombea nchi yetu, Church of God. Ni mimi nilisema ya kwamba huwa na mahali hapa kama sauti ya Mungu. Na hebu nikwambie mpendwa, kama utanisika kama mhubiri yoyote yule ambaye anasuka kwa timu yako anaongea, I think itabakia kuwa tu ni mhubiri alikuja na akasema, lakini akasema kama wengine tulivyosema. Lakini mimi sikuji kwa hii simu yako kukuja tu, na kuja na ili nipate kupeana maneno ya kimuongozo ya kiungu, na ili watu tuweze kuombea na kusimama kwa sababu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ndio nasikia nikikwambia sifurahii. Hakika sifurahii kulingana na vile mambo inavyoendelea. Wananchi, ni vizuri tupate kuombea nchi yetu, kwa maana nchi yetu haipeleki vizuri. Ninasikia fununu ya kwamba mwezi wa 5 kabla ya mwezi wa 6 kutakuwa na maandamano ya shule kwa sababu ya wazazi, kwa sababu ile mambo inakuwa kwa sababu ya shule.
Najua wewe hujui, lakini mimi niko na hiyo ripoti ndani mwangu. Kwa nini isemekane hili? Ni kwa sababu kuna mambo ambaye haitendeki jinsi inavyopaswa kutendeka. Kwa hivyo ni vizuri kanisa tupate kusikana, tuweze kuombea nchi yetu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mwezi uliopita vile watu waliombea nchi, na hata pia mpaka sasa mnazidi kuniambia na apostle, usiweke kwa mpango, hata mimi niweke kwa mpango, tuendelee kuombea nchi yetu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya vile mnaendelea kuombea nchi yetu. Hata watu wa nje ya Kenya hii wamekuwa wakiniambia apostle, tunasikana. Ile kitu niliwaomba kanisa, niliwaomba tukubali tuandike, tuweke WhatsApp, grupu ya WhatsApp, na ili niwe nikiwakumbuza nayo. Lakini ukweli ni Mungu awabariki wale ambao mnakuwa mkiomba. Lakini hata sasa Church of God ninatuma watu kwa maombi, ni kwa sababu hakuendi vizuri, mambo haiendi vile inavyopaswa kanisa. Unajua wakati mhubiri, mtumishi wa Bwana aliyebeba sauti ya Jehova kwa sababu ya wapendwa, akiongea maybe mara nyingi, aseme mara nyingi, huonekana kama anaongea tu ama kama anasema tu, lakini ukweli ni nchi haipelekwi vizuri. Church of God, saa hii saa juzi nimekuwa na mgonjwa ambaye amekuwa pale wa kanisa hilo lingine, wakaniita kwa maombi pale kwa hospitali, nikaenda kwa maombi kama bishop wao. Nilipoingia pale tukaanza tukaongea mambo mengi, lakini tukiongea pale, yule mzee wa yule mtoto, yule mama akaniambia, Apostle, unajua tunaambiwa kwamba hii saa inafanya kazi, lakini kweli hakika haifanyi. Mimi angalia hapa nahitajika kulipa 70,000 lakini saa inanilipia 9,200. Hii na hapo ndipo nikaelewa, na ni kweli hii kitu vile inasemekana ni kama iko na shida. Hatusemi saa iko na shida na hatusemi president yako na shida. Ile kitu tunaposema kwa hii saa ni ipangwe mzuri, ifanye kazi kama vile inavyopaswa kufanya kazi. Kanisa la Bwana, sitakosa kuambia mara nyingi ya kwamba jambo hili linaloendelea katika hii haliendi vizuri. Mimi kama sauti ya nchi leo nimekuja kuambia vile mambo inavyoendelea, na nimekuja kuambia pia hata mwongozo wa 2027 vile Mungu anavyoongea. Nadhani nimenyamazia hiyo sana, nikaongea mambo mengi, lakini nikasema tu hii ni unabii inaenda, lakini hii nataka ushike mzuri ya kwamba 2027 kuna mambo ambayo inapaswa iwe ina change kabla ya saa hii. Lakini kabla ya hiyo, kanisa la Bwana, mimi nahimiza wananchi na wahubiri wote na wanakanisa wote tuombee nchi yetu. Nchi yetu haiko mahali vizuri, haiko kwa mikono iliyo sawa, maana ni kama setani anataka kuiteka nchi yetu kwa njia ya watu kutaabika bila msaada. Lakini kwa sababu sisi tuko kama watumishi wa Bwana na tunaombea nchi yetu na kutuma hata wewe maombi, ombea jambo hili, kataa, ipinge, na niko na imani Mungu ataweza kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, wacha nikupatie andiko moja, Church of God. Na leo andiko ambayo nataka kukupatia ni kuhusu haki. Bible inasema ya kwamba haki ikisimama katika nchi yoyote ile, haki inalete wingi wa baraka. Lakini kukiwa kunafanyika dhambi, dhambi ni aibu ya kila mtu yoyote. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba hakuna, sikiza, hakuna mtu ambaye anaweza kuongea habari ya uzuri wowote. Nataka tuangalie katika kitabu kile kia Proverbs, Mithali, Proverbs 14 verse 34. 14 mstari wa 30. 14 14:34. Proverbs 14:34 inasema hivi, haki huinua nchi. Kwa hivyo haki wakati mwingi huwa inainua nchi. Na nikiongea juu ya haki inainua nchi, hata pia kwa ile kazi unaifanya pale, ukiwa muhaki ami mkweli, lazima mahali pale patainuka. Kama sukari inapaswa kuuzwa maybe example shilingi 200,000, washa kuweka 210. Kuwa muhaki, kuwa aliyesimamia haki. Hivyo ndivyo sawasawa na nchi ikisimamishwa na haki. Hebu sikiza, haki Huinua nchi. Kwa hivyo haki inainua nchi. Bible inaendelea kusema bali dhambi ni aibu ya mtu awaye wote. Bali dhambi ni aibu. Dhambi zinayefanywa nchini ni aibu kwa mtu yoyote. Na kama ni kwa mtu yoyote, na kwa Mungu je? Kuna makosa inafanywa hapa. Na niseme hii Church of God na nikubaliwe. Ni kama watu wanaanza kwenda kwa waganga na kwa wachawi kwa sababu ya 2027. Wapendwa, wacheni kuna njizi nchi. Dhambi. Hawa devil wanacheka kwa studio. Dhambi ni aibu ya mtu yoyote. Bwana asifiwe. Ni vizuri tuelewe ya kwamba ati haki ndiyo inayeinua nchi, bali dhambi ni aibu ya mtu yoyote. Watu wanaanza kutafuta waganga, wanaanza kutafuta wenye kufuga maroho na ili waweze kuingia kwa viti 2027. Lakini sikiza saa hii mapema, yoyote atakayeingia kwa mganga, kwa mchawi, kwa kutafuta maroho, tunamuombea kwa jina la Yesu, hataingia kwa hiyo kiti. Ni kwa sababu dhambi ni aibu ya mtu yoyote. Na tungelitaka nchi yetu ipatwe na maovu church. Enyi viongozi mnayetuongoza, kabla niingie kwa waongozi wa makanisa, wacha ni point wale viongozi ambao wanafanya kazi katika serikalini. Please, tafuteni haki. Wacheni kutafuta nguvu kwa waganga na kwa wachawi, maana mnafanya nchi yetu ipate kuwa na unajisi, na ndio unaona ya kwamba mambo imekauka hivi. Hakuna kitu kinaendelea nchini, hakuna mambo linaweza kusemekana liko sawasawa. Ni kwa sababu ya nini? Hakuna jambo ambalo linafanywa la haki na watu ambao wamepewa uongozi na Mungu katika nchi yetu. Somebody say amina. Hebu niseme hii Church of God. Ni vizuri kuelewa ya kwamba ninaposema hii, niko na imani kuna mtu ananisikiza na atageuza wazo lake kutafuta Mungu wa kweli. Ni kwa sababu 2027 hatutahitaji watu ambao wanatafuta uganga na uchawi kupata zile viti. Tunakuombea aibu juu ya anga yako, tunaomba aibu. Kama utaendea miungu, tunakuombea aibu juu ya anga yako in the name of Jesus, usipate kiti kile. Ama tunakuombea kuondolewa favor kama utatafuta miungu na ili upate kiti kia ukansula ama kia uraisi ama kia kile kingine. Tunekataa kama wenye haki wa Mungu waliosimamia ukweli wa Mungu, kanisa la Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nitaongoza hiyo kampeni ya kukataa wote ambao wataingia kwa setani kuchafua nchi. Maana nimesikia wiki hii ambayo imepita ya kwamba kuna watu wanaingia kwa kutafuta Mungu, kwa kutafuta mamlaka kwa njia ya miungu. Na kwa hivyo basi ndio wanaanza kugeuza anga katika injini. Lakini Bwana asifiwe. Ni kwa maana I am telling you, Mungu hatakukubalia upate kile kiti kama hiyo ndiyo tabia. Hebu niseme hii Church of God 2027 iko kama na vile nataka kukuambia saa hii, maana leo nimekuja kupeana mwelekeo wa 2027. Nataka ushike hii. Jambo la kwanza, Mungu alisema atapeana mwelekeo. Nataka ushike vizuri. Atapeana mwelekeo wa 2027 kwa wanakanisa. Mungu akasema hivi, ati kanisa itaingiwa na hii jambo la kupata rais wa 2027 ikifika hapo 2027, hapo kutoka mwezi wa 3 na wa 4. Hivyo ndivyo Mungu akaniambia. Ati na rais anevishwa kwa watu hawa watatu. Nataka unisike vizuri na uangalie vidole zangu. Rais wa 2027 anawekwa kwa hii mambo matatu.
Jambo la kwanza, upande ule utaona kanisa inaangalia sana, sio siasa wanafanya kanisa, lakini wanaangalia sana. Uangalie sana pande hiyo. Namba 2, ukiangalia uone upande ule Gen Z wataanguka kwa wingi, angalia mahali pale sana. Namba 3, kuna mtu katika injini ambaye atakuwa akipigania hii kiti cha president 2027 na atapigwa sana. Nasema atapigwa sana. Inaitwa kuingiliwa, kufungiwa mikutano yake, kupigwa kwa mikutano. Yani oh my God, huyu muangalie sana. Kwa hivyo kwa haya mambo matatu uiangalie 2027. Na ninasema hivi, Church of God, nikiwa kama sauti ya nchi kwa njia ya unabii. Kumbuka nilikuambia pale 31st ya kwamba governors mwaka wa 2026 ati kutakuwa na vita na governor sana. Hebu angalia hii ambaye nataka ukuwekea saa hii.
Kutakuwa na vita ya serikali na magavana 2026 kwa sababu ya uongozi wa 2027, sorry. 4.
Ninatumainia uneona. Hivyo ndivyo Mungu aliongea 2027 about magavana. Nadhani unaweza kuona hiyo vita inaendelea saa hii. Na I am telling you, bado mjaiona, mtaiona jambo hili likisonga songa na likionekana. Jambo lingine la pili ningetaka kusema kanisa, ni Mungu awasaidie sana. Tuombee nchi yetu zaidi. Ni kwa sababu nchi yetu kuna tumaroho twa aina tu spirit tunainuka ili tupigane. Nataka kusema ili tupigane na nchi yetu kwa njia ya kumwaga damu. Mungu anasema tupate kuombea nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja vile vile kuwatangazia na kuwaambia nitakuwaga nikionekana hata siku ya Monday. Monday, Monday, Monday. Nitakuwa na mkutano wa siku ya Monday. Kwa hivyo kwa wiki utakuwa ukiniona mara mbili kwa hiyo simu yako na kwa TV yako, na nikiamini ya kwamba Mungu ataweza kukubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Wale walikuwa nasema wangetaka kuniona, na hata pia akatuma mtu yake akaniambia nimpangie siku ya kuonekana. Mimi naonekana kama utakuja kunitafuta kabla hata ya Thursday ifike, naye Mungu apate kukubariki sana mpendwa. Kuna watu nataka kuombea hapa katika hii TV saa hii, na ninasikia Roho Bwana akiniongoza kuwaombea. Kuna mtu anafanya operation na sehemu yake ya operation inakuwa na shida baada ya kufanya operation. Alipona kweli, lakini ile operation ni kama inaleta shida. Number 2, kuna mwingine ati anaambiwa anarudi operation ya pili, na kuna mwingine pia anangojea kipimo yake ya daktari ambaye alipimwa aende aangaliwe kama ni kansa ama si kansa. Na number 3, huyu kwanza wa kama ni kansa ama si kansa, si kansa in the name of Jesus. Na number 4, kuna mtu vile vile nataka kumuombea hapa kwa hii runinga ambaye hapati watoto. Wewe mama, wewe, Mungu anaenda kukusaidia na utapokea mtoto kwa mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Na ikiwezekana kuja tarehe 12 wakati wa healing, maana ndio nakuaga na ibada ya uponyaji na ukombozi hapa kanisani katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuombee na ili upate kubarikiwa na kuinuliwa in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta mtazamaji wangu Bwana mikononi mwako, nikitangaza, oh my Father, hii mambo ya operation imekuwa mbele yao Inaenda kuondoka siku ya leo. Wewe pepo ambaye unekamata mpendwa huyu na unamuinukia na unasimama kinyume yake, hauna nguvu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Namtangazia mpendwa huyu, ukamfungue, ukamweke huru, ukambariki na ukaonekane kwake. My Father, ninakanya kila roho wa kansa in the name of Jesus. Na wewe uvimbe ambaye unekamata tumbo, na kukemea kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe uvimbe unekamata kichwa, huna mamlaka, ondoka in the name of Jesus. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli kwa sababu ya uponyaji wa wapendwa hawa na mkono wako Yesu ambaye unaenda kutenda in the name of Jesus. Niko na imani ya kwamba kutoka saa hii mkono wa Kristo unayefanya kazi unaenda kusimama na kufungua wapendwa hawa in the name of Jesus. Pokea sifa, pokea heshima, maana Mungu atenda in Jesus name.